Government hapa, county commissioner na services zote including mambo ya registration itakuja kujengwa hapa ili tuwapatie services ambayo inafaa kama Bomet. Mliniuliza juzi mambo ya locations na divisions, ninyoroshe ikue mzuri. Nitafanya hiyo next month ku align all the divisions and the constituencies and the wards where they are, ndio tuweze tukasonga mbele tukifanya kazi pamoja. Pia nataka niseme kwamba tukiwa Bomet hii tunajua ya kwamba tumekuwa na shida ya insecurity, na nakubaliana na wale wote walisema kwa hapa kwamba tumekuwa na gender based violence ikiwa ni big challenge kwa hapa Bomet. Mimi nataka niseme kwamba county commissioner na county security team, msilegeze kamba. Tulikubaliana kwa Madam County Commissioner, wewe ni mama, unaelewa what it means for women to suffer through gender based violence. Usilegeze kamba, lazima tunyoroshe wale watu ambao wanafanya mambo ya kuumiza wamama na aswa aswa wale wananajisi watoto. Hii maneno yenye mwalimu, sijui baba, stepfather, sijui mtu chief, sijui mtu wa kutegemewa ananajisi mtoto mdogo, alafu barasa inafanya nyumbani kele sikelian anyun kilyoini ako kwanda kale kilyoini ako mwalimu yot kilyoini ako chief kole ongetar kipkaa. Chi neu noto no amache amwaun mama kas komie boyot nekakonam lakwet nemining komako boyot chomwech kenam noto keib sel kekochi marakwek orit alafu sasa sicheng boyot ne soso nekostoi. Eh? Kokas ng'alechu kamwa? Mambo ya defilement is not something to play around with. We must be serious as a society. Hakuna ile ya kumaliza kipkaa. We must be serious to make sure that any form of violence, whether gender, whether defilement, whether rape, wale wanafanya mambo kama hayo lazima wachukuliwe hatua. Kabla sijamaliza, kwa sababu niko na haraka kidogo, nataka kusema namna hii. Hapa Bomet, ama alecho kitinye eng Bomet ni biik che nekit 125,000, yani 125,000 chetinye IDs lakini matinye kura. Akeim kandoik kelechi wakili oh bosomchi kura Arap Ruto eng Kisumu, obo Mombasa, obo Mount Kenya, obo ano, lakini mi biik 125,000 chemi Bomani chetinye kibandok amatinye kura. Kamoche asomok masikele kimwoe ng'alechu siketoret kele oh ya kimoche ketoret president koek president, lakini ngemoche kenyoru heshima biikab Bomani ak biikab Kalenjin koheshimenech biik alak ko lazima achek tugul chekitinye kibandok ak che ko family tugul chekimi ko lazima ketinye IDs. Kekonech anyun heshima. Akot mutai ngwo lakwetab Bomet akole amoche ng'echeret nebo Kenya, ko lazima ki hesabu chebo Kenya komite la kemi hesabu biikab Bomet tugul. Kamwochi chiefishek tugul chemi yu, all the chiefs, makomi kasit age nomakenok kong'ete Jumatatu akoi arawetab 10. Amache kehakikishan kele chi tugul netinye kipande amatinye kura ko kakihakikishan kele kitambulisho inoto ko kakiwal koek kura siketinye biik tugul chebo Bomani komi hesabu chebo Kenya. Kimeche kehakikishan kele chi tugul nekakoit 18 years amatinye ID kemeche keib boroindo nekitinye saa hizi kehakikishan kele kanyor chi tugul kitambulisho. Akokas kitambulisho kotomo 2 years ago ko kikiole 300 shillings, lakini saa hii kitambulisho yaiwendi iapplyeni for the first time ko bure, mami bure, kikonin kityo bure, mami akot siling agenge. Ngotikas kolechin chito konu kidogo chebo picha, konu chebo ne, ko mkora. Hiyo ni mkora, na to make sure you report, kwa sababu tunataka watu wapate haki yao. Pia mi biik yu chekibet kibandok atkinye kotokomi chang'aa ak busaa koroni, komi biik alak chekiba koretab kotab Susana akole Susana Caroline, so Caroline ko eng Bomet ko Caroline eng Kericho kikile yo kotab Susana ko kotab Caroline eng yu ko kile yo mi biik chekiba kotab Caroline.
Akole Caroline kono kikombe agenge. Ko kekochi agenge. Kole teshinewo Caroline. Huyo anyinyi maiwechu. Teshinewo kidogo. Keteshi. Kole teshinewo agenge. Kele kolipan matinye chepkonda. Kokon kipandet kole nemwo. Nam kipandini ngawa kibarua sinyalipanin. Sasa mi kipandok chemi kotab Caroline. Chematinye biik IDs amami kipandok kotab Caroline. Amache akonok habari njema eng Bomani. Kong'ete ra metechun mite kotab Caroline ak inyo office nyekekonin ID aka bure nekikoito bure. Wale wamepoteza kemukekonin bure, mami haja tewe kotab Caroline belipan maiywek 1000 2000 komine koito Murkomen bure. So ni afadhali mache chi tugul nekibet ID nenyi uhakikishe kwamba umeenda kuchukua ID mpya na pia hiyo inapeanwa bure. Kimeche kenamgei tugul. Moe keba safari akenge aketoret Mheshimiwa President William Samoei Ruto. Amache amwoiwek eng kamining'etab kei maendeleo tugul chu kakimwoe, ng'alekab stimok, barabara, sukulishek, basishek, tuguchu tugul chekisome serikali kotoretech koboto railway ak chu tugul. Komamite oret age nekimuchi ketestai eng ng'alekab maendeleo ngot ko makinam kibandok ak kenam kura. Oye kosomok biikab Bomani, please tusaidiane pamoja. Hata biik chemwoe kole tutasaidiana namna hiyo. Very good. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru, sitaki kusema kupita hapo. Tumekuja hapa kusaidia hii group. Mimi nataka kushukuru viongozi wa Bomet. Kuna wakati siku ya Bomet kidogo karibu ishikane na mambo ya goons. Lakini kwa mwaka mmoja iliyopita Bomet siku hizi imenyooka sana, iko na usalama. Kuna wakati ulikuwa unakuja mkutano ya Bomet kama hii, huwezi ongea kwa sababu hata unaongea mwingine anapiga kelele huku, mwingine upande ule, lakini unaona Bomet leo ni tofauti, ni kama Yesu ako area. Ha? Bwana asifiwe Bomet. Mimi hii ndio njia mzuri ya kuonyesha kwa mikutano yetu, tukae kwa mikutano ambayo iko busara, kuna kusikizana, kuna kupendana, kuna kuelewana. Nimeona viongozi hapa wanaomba kura, hata opponents ya rafiki yangu Sigei na dada yangu hapo Yvonne na wengine wale wote wanaomba kura. Si umeona wanaomba kwa furaha, akimaliza anaenda kusalimia mwenzake, alafu anakaa chini. Hiyo ndio siasa tunataka kwa hii region yetu na kwa Kenya mzima. Hiyo ndio siasa bora yenye tunataka, sio siasa ya kutafuta chuki na kuleta fitina. Na mimi nataka kusema namna hii, kuna watu wananiuliza, wanasema juzi, jana, wiki jana nimeongea mambo ya kupambana na goons na wauni. Si kwamba ninaongea tu, ninapoongea saa hizi hapa Nakuru tumeshika watu karibu 20 jana ambao wako kwa gangs na goons na wako saa hizi ndani wanangojea kupelekwa kotini Monday. Huko Busia tumeshika wengine karibu 20 ambao wengine wamepelekwa kotini, wengine watapelekwa Jumatatu. Huko Kitale tulinyorosha Kitale mpaka leo hata wanasiasa wenye walikuwa mkutano huko Kitale hatujapata mambo ya goons kama hapo awali, kwa sababu tumenyorosha mambo ya kupambana na goons. Wale kidogo tunasikia, na nimesema it's exaggerated, hii kidogo unasikia hapa na pale, mimi nataka niwahakikishie ile directive ya policy yenye nimepea ofisi ya IG na ile support tutampatia kwa wizara, sisi na idara ya polisi ikiongozwa na Inspector General Douglas Kanja, tumefanya uamuzi ya kutosha na mpango kabambe ya kuhakikisha ya kwamba wale wauni wanasumbua Wakenya kwa mikutano watanyoroshwa kwa njia moja na watachukuliwa hatua ya kisheria. Pia nataka niseme ya kwamba wakati tunasema hivyo, kuna wale wanasiasa hawana plan kwa maisha. Sasa wewe unakaa kwa ofisi unang'edia mpaka unatolewa na impeachment, alafu unaenda kupiga kelele nje ni kama umekuwa kiongozi ya maana. Na wakati ulikuwa ofisi panga wauni ule, wakati ule mwingine juzi ulipanga wauni wakaenda kuiba shamba ya Uhuru, wakakata miti yake, wakachukua mbuzi. Wakati wa siku ile ulikuwa una attempt kuu, ukapanga wauni karibu wachome bunge. Baada ya umetolewa, umeendelea na wauni wakaenda kuchoma police station huko Kikuyu, wamechoma police station Dagoretti, wamechoma police station Olkalou, wamechoma duka ya mtu mwenye akusupport kisiasa, mwanasiasa akusupport huko Nyeri.
Wakachoma biashara ingine huko Meru. Ukazoea ukafikiria kuwa na goons ni kitu ya maana, lakini kwa sababu tumekanyaga chini na tumesema we will not allow your goons to terrorize the people of Kenya. Now you are shifting goalposts. Umesikia leo anasema, oh, unajua hii ni vijana yetu, sio wakora, hawafanyi wale tunaambia wavumanie opponents wetu, ati ni vijana wetu. Wacha niseme namna hii, ninawaonye wanasiasa, ile militia imeharibu nchi nyingi duniani ilianza na wao kuitwa vijana wetu na kuwa shielded na politicians wakisema watawasaidia kwa siasa, na hiyo siasa ni a very short term interest. Lakini baadaye, baada ya elections ikiisha, hata wale wanasiasa walikuwa wanatumia vijana kufanya siasa chafu wanashindwa hata watafanyia nini. I want to warn these politicians who are now defending goons and gangs and criminals and calling them our youth, trying to incite them to cause election violence and try to defend them as part of the youth of their community. I want to tell them that is a very slippery road. That is a very slippery road, and it's a road that leads us to hell. I warn you, even as you try to misuse young people today, just know that tomorrow after elections, when you will no longer be needing them for the short assignment related to elections, they will become a threat not just to the country, but to you and your family. And that's why I want to ask all politicians to stop their hard stand. I want to tell huyu Rigathi Gachagua, the fact that you will no longer hold public office forever is not grounds for you to recruit young people to cause violence and chaos. It is important for you to accept that even in your retirement and your old age, you need a secure environment to live in. Recruiting young people in a desperate measure to cause violence against your opponents, to rain terror against the political opponents, to rain terror against the government officials is not going to help you. That very same strategy is going to be a threat to you, your family, and your children. And that's why you need to cooperate with the security apparatus to ensure that all of us have elections that is coming, that will be an elections of peace. I want to assure the people of Kenya, the National Police Service, our security operators, our defense, our intelligence are way alert. We will not allow something wayward to happen in our country. I want to ask judiciary, let's support each other. Tusaidiane. Wale tunawaleta kotini, wacha kuwa release. Naleta mtu amefanya ukora, amepiga watu, amechoma mali, ameumiza watu wengine, alafu kabla hata hujafika nyumbani anakutangulia. Hata askari mwenye alimpeleka kabla hajafika nyumbani anakutangulia nyumbani, anakuuliza, "Sasa ulikuwa unanipeleka unaenda wapi?" We need to cooperate together to make sure that these issues are dealt with. Hapa Bomet bado kuna pombe haramu? Imeisha? Eh? Imeisha? Iko kidogo? Eh? Eh, nyinyi mnasema ukweli, iko kidogo. Iko kwa nani? Eh? Nimetoka Kuresoi, nimepewa kwa Ezra, kwa Grace, mwingine nilipewa watu sita. Hapa Bomet kwa nani imebaki? Kwa Aaron. Eh, naitwa Daudi. Eh, Arodi. Caroline. Ah, msipige Caroline wote. Caroline ya wapi? Eh, iko kwa town. Mimi nasema pombe haramu. Ile inauzwa ile mbaya. Ile inaumiza vijana yetu. Bado iko? Eh? Imepungua. Naona customers wanasema hakuna. Eh? Nasikia customers wakisema hakuna. Sasa wewe county commissioner, ninaona kwanza I want to congratulate county security team. Ukiona mkutano inaenda namna hii, hii ni kielelezo kwamba pombe imepungua. Imepungua. Ile imebaki kidogo, make sure usirekeze kamba, county commissioner, make sure that the remaining places imeoshwa vizuri. Tunataka watu wetu waokoke, waende kanisa, wapende Mwenyezi Mungu na wafanye maendeleo kama wa G20. Bomet tunawapenda sana. Mimi napenda boma hii. Mnataka nirudi tena? Ya kweli ya kweli? Mnanipenda kweli? Ya kweli ya kweli? Si mimi nasikia watu wengine wanasema Akase biik alak kolen oh yo Kipchumba kobo Embobut, makimache eng Bomet. Iman ng'alechoto? Ma ngami Bomet mami gaa? Ami gaa anan mami gaa? Maki biik agenge? Kibo kutit anan mabo kutit? Kimache kechomye ak kechamgei keeku kit agenge. Makimache siasa duni. Kwanza mi nataka kushukuru sana viongozi wote tunafanya kazi. Oibwo kakatiet kobun Mheshimiwa Davis Chirchir. Atoche? Davis Chirchir ko werinyo aketupche. Kingakilecho mande ng'echeretab barabara, ateb ale tos kikoini ng'o? Kole mkubwa kikoini Davis Chirchir. Ale ngotinye Davis Chirchir kou yo atinye anendet amu werinyo neo. Si namna hiyo? Ako Davis Chirchir koyoe kasi ne kararan kabisa. Angen Davis kong'ete 2011. Yeah? Iman anan maiman? Ako amache alecho kisomchini Jehova Davis koteb ko waziri nebo barabara ak transport akoi 2032. Iman anan maiman? Ako na after 2032 ngot kakotinye nguvu kidogo kepangan serikali nin tugul akotestai ko waziri nebo barabara ak na whatever. Kwa hivyo we are working together na amenituma na salamu zake. Angetaka tukuje pamoja hapa, lakini ameenda kazi huko London na anaendelea kufanya kazi mzuri. He is my very good friend, my brother, and I am very happy kwamba we are working together. And I'm saying this from the bottom of my heart. David should continue serving the president in this docket up to 2032 and beyond, kwa sababu he is doing a very good job. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kupita hapo. Mimi nataka sasa nitoe mchango yangu. Ya? Ya, tutoe mchango, si ndio? Bas, inaanza wapi? Eh? Inaanza na mimi? Eh?